Sana mtu wa media kufika kuomba ombi letu, tumewaita hapa hivi kama sisi watu ya mjengo.
Tumeshukuru sana kwa sababu tunaona maoni yetu itaonekana at least kwa serikali.
Juzi jamaa mwingine anaitwa Gekonyo.
Gekonyo.
Gekonyo ametoka huko juu akaanguka chini.
Kwa fifth floor number 2.
Akatoka kwa fifth floor number 2 akaanguka chini. Foreman akamuuliza ati mbona mwingine anaitwa Wanyoike. Wanyoike juzi amekuwa na shida nyingine kali sana. Ametoka huko hivyo akaanguka kwa koroga, si unakumbuka alianguka kwa koroga?
Koroga, Ikajaa kwa masikio.
Ikajaa kwa masikio. Jamaa akasema ati kwani umekuja make up huku?
Yesu!
Foreman ni machaitani, Foreman ni machaitani. Juzi mwingine naye anaitwa Wanyoike. Wanyoike ametoka tu hivi vizuri, akakanyaga misumari. Amekanyaga misumari damu ikamwagika hapo. Foreman anamuuliza, soka umeamua sasa kupaint chini?
Jesus is Lord.
Na kuna white red Red blood cells.
Mimi Red blood cells.
Hapo red blood cells kwa floor.
Red blood cells. Mimi hata nimestuka sana. Maforeman ni machaitani. Juzi tena huyu jamaa mwingine anaitwa Mwangi.
Mutwiri.
Unakumbuka ilikuwa ni Mutwiri ama Mwangi?
Muteri.
Mutwiri amewekelewa simiti nane. Amewekelewa simiti nane. Hivi tu juu imeenda juu simiti nane. Kufika pale
Akaambiwa ache show off.
Kwani serikali mtusaidie, akasema ati ni show off. Na jamani kazi anafanya bana.
Continue.
Machaitani. Mwingine naye anaitwa sijui ilikuwa ni nani. Ilikuwa hata ni mimi. Mimi nimetoka huko tu vizuri. Mawe ikaniangukia. Nikaenda hospitali, foreman akasema uko na bahati sana hiyo mawe haijavunjika. Imagine
Jesus is Lord.
Imagine tu.
Na ilikuwa hardcore.
Na ilikuwa ni hardcore. Juzi unaona hii ukuta? Hii ukuta tumeunda na wiki moja hii. Foreman anasema, "Oh, mmeamua sasa kukuja ati mmeamua kufanya show off ndio mwenye mjengo kuja aseme ati mnaona siku moja." Na sisi tulikuwa na ubaya, sisi tulikuwa tumeamuka hiyo siku tulikuwa tuna appetite ya kufanya kazi. Tukaunda hii floor na wiki moja. Sasa anaanza kusema ati sijui nini nini nini, ati tumeleta majigambo kwa kazi.